Sisi watu wa umma huu tumetukuzwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kuteremshiwa kitabu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho kinaeleza habari za waliopita, habari zilizopo na habari zitakazokuja, kitabu ambacho kimekamilika, kitabu ambacho ni dira ya ulimwengu na dira ya maisha ya kila mwanadamu, kitabu ambacho mwenye kusoma herufi yake moja tu anapata thawabu 10, na huo ni mwanzo tu. Kitabu ambacho kila mmoja siku ya Kiyama itakuwa ni hoja juu yake au hoja dhidi yake. Ataitumia Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amwingize peponi, au ataitumia Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amwingize motoni. Kitabu ambacho Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam atakitumia siku ya Kiyama kwa kutushtaki ile Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mwenyezi Mungu, watu wangu Qur'ani wameitupa. Leo tunahimizana tusiwe miongoni mwa watu ambao Qur'ani wameitupa na kuisahau na kushughulika na mambo mengi ya kidunia. Tutambue kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala anamwambia mtume wetu katika direct speech, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna. Subhanallah. Wa innahu, na hakika hii Qur'ani, ladhikrun laka ya Muhammad, ni ukumbusho kwako wewe Muhammad, na si wewe tu, na ukumbusho kwa umma wako. Muhimu sana, mtaulizwa. Wa sawfa tusaluna, karibuni mtakuja kuulizwa. Tutaulizwa juu, kila mmoja juu ya Qur'ani, ameishi nayo vipi, vipi ameamiliana nayo. Inakuwaje Muislamu hajui sura katika Qur'ani, ama hasomi pamoja na kwamba anajua, ama anasoma lakini hafati vile inavyomwamrisha? Kwa hakika Qur'ani ina mambo mengi mno ambayo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atadhihirisha kwa wale ambao wamejaaliwa. Zimekuja hadithi nyingi katika kueleza utukufu wa kitabu hichi, nyingi za kusema kwamba watu wa peponi daraja zao za peponi zitakuwa kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hiyo leo itakuwa ni kama introduction ama ni kama utangulizi, mukaddima wa kueleza durusun wa ibarun min qissati Yusuf alayhi salam, mafundisho na mazingatio katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu Qur'ani ina sura nyingi, na Qur'ani kitabu ambacho Mtume Mwenyezi Mungu amesema inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo mazuri kuliko yote ulimwenguni. Waweza zungumza habari ya fiqh, ukazungumza hadithi, ukazungumza sira, ukazungumza kadha, mkasema mambo ya kisiasa, mambo ya michezo, yote haya hayawezi kufika daraja ya Qur'ani. Inna ahsana alhadithi, hakika maongezi yaliyokuwa bora kabisa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu tunazungumza leo. Na katika hichi kitabu Allah jalla waala akatuambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, sisi tunakuhadithia hadithi, habari zilizokuwa bora kabisa, ahsana alqasasi. Ina maana hadithi ziko nyingi nyingi sana, lakini iliyokuwa the best, bora kabisa kuliko zote ni hii ambayo Mtume Mwenyezi Mungu Jalla waala anatueleza katika aya sura hii ambayo ni sura ya 12 yenye aya 111, Suratu Yusuf. Inafanana sana na Suratul Qasas, sura ambayo ina aya 88. Sura ile Suratul Qasas inalingana sana na hii sura Yusuf, na ndiyo maana mpaka baadhi ulama wakasema kwamba hii Ahsan al-Qasas inakusudiwa kisa cha Nabii Musa. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kisa ambacho mu'dhamul Qur'ani, sehemu kubwa ya Qur'ani imemzungumza Nabii Musa. Nabii Musa katika Qur'ani ametajwa tangu hajazaliwa, akatajwa wakati anazaliwa, akatajwa wakati ananyonyeshwa, akatajwa wakati anakuwa, akatajwa wakati kisha kwa mkubwa sasa akapata mke, akatajwa alipopewa utume. Ametajwa habari zake nyingi sana kiasi ambacho kwamba hakuna mtume mwingine ambaye ameelezewa katika Qur'an zaidi ya yeye. Kwa hiyo baadhi ulama wakasema kwamba hapa hii ahsanul qasas inakusudiwa ni habari za Musa. Lakini ikiwa ni hivyo, wakasema wengine hapana, Mbona aya hii imetaja katika surati Yusufu, Alif Lam Mim Ra, tilka ayatul kitabil mubin, katika surati Yusuf aya tatu tu. Baada ya hapo Mungu akaanza kutaja nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, akaanza kueleza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wengine wakasema hapana, hichi kisa kizuri ni kisa cha Nabii Yusuf. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla wala kwanza kataja aya hii katika sura ile, na pili kisa ambacho kwamba kimeelezewa continuously, yani moja kwa moja bila kusita mpaka mwisho wake. Kisa cha Nabii Musa kimeeleza sana, lakini kimeeleza katika sura Qasas, kikasema katika sura Bani Israila, kikasema katika sura nyingine Al-Baqara, kimetaja katika sura nyingi, lakini kisa cha Nabii Yusuf ni katika sura hii Yusuf peke yake, peke yake mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hichi wakasema ndio ahsan al-qasas. Wengine haya maneno ndugu zangu yalitakiwe kila mmoja ayajue. Kwa nini? Kwa sababu ndio kitabu chetu, hii Qur'an ndio yetu sisi. Ilitakiwa kila mmoja katika sisi ajue habari hizi kwamba hii ahsan al-qasas ndio kisa gani cha Yusufu, cha Musa, ajue habari kama hizi. Isiwe ndo kwanza leo nasikia imekuwa kama jambo jipya. Hapana, sio jipya. Lazima kila mmoja katika sisi ajue, kwa sababu siku ya kiyama utakuja kuulizwa, na kama utaulizwa bila shaka unatakiwa uandae majibu. Kwa hiyo baadhi ya maulama wakasema hapana, tuchukue vita vyote viwili hivi, kwa sababu Allah akasema ahsana alqasas, visa vikilokuwa vizuri kabisa, ina maana cha Nabii Yusufu na cha Nabii Musa. Wakasema wengine. Kwa nini? Wakasema kwa sababu kuna kulingana sana katika visa viwili hivi baina sura Yusuf wa sura Al-Qasas. Suratu Yusufu imeitwa jina hili pamoja na kwamba imetaja habari ya visa, lakini Suratul Qasas ambayo yeye yenyewe imetaja habari ya kisa cha Nabii Musa haikuitwa Suratu Musa, ikaitwa Suratul Qasas. Kwa hiyo tayari hapa kuna maingiliano na mfanano. Hii yenye habari ya Musa haikuitwa Suratu Musa, imeitwa Al-Qasas. Ile iliyotaja kisa ikaitwa Yusuf. Tayari kuna mfanano. Pili, sura zote mbili hizi zinaanza hivi: Yusuf, Alif Lam Mim, tilka ayatul kitabil mubin. Al-Qasas, Tasin Mim, tilka ayatul kitabil mubin. Zote sura hizi mbili zinaeleza aya moja hii ya pili yake, na aya tatu na nne zinaanza moja kwa moja kwenda katika kisa kukieleza. Kwa hiyo unaona kwamba sura hizi mbili zinalingana sana visa ambavyo vimekuja katika sura hizi mbili. Kadhalika ukikiangalia kisa cha Nabii Yusufu kimeanzia katika mji wa Masri. Kadhalika kisa cha Nabii Musa kimeanza katika mji wa Masri. Kwa hiyo sio kufanana kwa lafdhi tu, bali kufanana na matukio yenyewe. Ukiangalia tena sababu ya kupata matatizo Nabii Yusufu na kuangamizwa, kutokomezwa ni ndugu zake ambao walimchukia wakamfanyia chuki mpaka wakamfanyia visa. Na kule katika Suratul Qasas, sababu ya Nabii Musa kuokolewa na kuwa hajapata matatizo ni nduguye mwanamke dadake, kama Allah anavyosema. Mwenyezi Mungu akampa wahi mama yake. Kadhalika Nabii Yusuf alayhi salam aliingizwa katika maji, fi ghayabati aljubbe, katika maji. Kadhalika Nabii Musa aliingizwa katika maji vile vile. Mwenyezi Mungu anamwambia mamake Nabii Musa, fa idha khifta alayhi faalqihi fil yammi, ukiwa na wasiwasi mtie katika maji, wala takhafi wala tahzani, usio na wasiwasi wote. Kwa hiyo Nabii Musa aliitwa katika maji na Nabii Yusuf katika maji vile vile, tayari kuna mfanano. Kadhalika ukiangalia kisa cha Nabii Yusuf ni kisa ambacho kinataja habari za baba na mwanawe, mapenzi ya baba juu ya mwanawe. Rudi katika Al-Qasas, kinataja habari ya mama na mwanawe, mapenzi ya mama na mwanawe, mpaka akaona tabu kwamba mtoto huyu atapata matatizo. Ukiangalia namna gani Nabii Musa alilelewa baada ya kutaka kuchinjwa, amelelewa katika kasiri nzuri sana, katika palace, katika ikulu ya Firauni, ikulu ya Masri.
Pale ndo alipolelewa Nabii Musa. Kadhalika ukirudi katika Nabii Yusufu, aliokotwa akenda akalelewa katika Aziz Misri, katika kasri vile vile ya mji ule. Kadhalika ukiangalia tena matatizo ambayo ameyapata Nabii Yusufu yametoka, yanakwenda matatizo faraja, matatizo faraja, matatizo faraja. Sasa tumeshaona kwanza namna gani kuna mfanano wa visa viwili hivi. Kwa hivyo tunaposema ahsan al-qasas, wengi kauli nyingi kwamba ni kisa cha Nabii Yusuf, lakini vile vile wako walisema ni kisa cha Nabii Musa, na tumeona namna gani mambo haya mawili yanalingana. Sasa tuje katika madhumuni ya khutba yetu. Tumesema madhumuni ya khutba hii ni kutaja durusun wa ibarun, masomo na mazingatio katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi as-salatu wassalam. Nabii Yusuf, na kama tunavyoona matatizo yote kayapata kutokana na mapenzi aliyopata. Kama inavyosema Qur'ani, wale nduguze walipoona baba mtoto huyu anapendwa, wakaona baba yetu anafanya makosa, kad shaghafaha hubba, ameviziwa na mapenzi. Kwa hiyo tufanye namna ya kumdhuru huyu kijana ili kama atutamuondoa itakuwa sisi mapenzi yatarudi kwetu. Subhanallah, mapenzi yamezaa matatizo. Hapa ndo unapojua kwamba baadhi ya watu katika maisha watakuchukia sio kwa sababu ya matatizo yako, lakini kwa sababu ya upungufu waliokuwa nao. Walivyojiona kwamba sisi upungufu wetu ni kutokupendwa na mzee kwa sababu ya mambo waliokuwa nayo, ikabidi wakamwona Yusuf anapendwa, sasa ikaanza kumchukia. Mapenzi yamezaa chuki. Tunajifundisha hapa kwamba wakati mwingine utachukiwa si kwa sababu una dosari, hapana, kwa sababu una ukamilifu. Sio kwa sababu una matatizo, kwa sababu una neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Ndio hayo aliyopelekea Yusuf akafanya nini? Akachukiwa na nduguze. Hili ni somo la kwanza. Kadhalika katika sura hii tunajifundisha kwamba baba mara nyingi anajua kinachoendelea kwa wanawe. Walimtaka mara nyingi awape Yusuf watoke naye, wende wakahangaike naye wakamfanyie visa. Ndio maana mwisho akaja kabisa kwa lugha ya Qur'ani wakamwambia, baba, sisi tunaomba tutoke na Yusuf tukacheze naye. Baba akawa tayari ana shaka na makusudio na malengo ya wanawe, lakini inafika pahala mzee inabidi awakubalie wanawe. Alipowakubalia tu tayari likawa ni kosa. Hapa tunajifundisha kwamba unapoona pahala pana shaka, fuatilia kwanza kabla hujaamua. Huenda maamuzi yako yakaathiri mambo yote. Usidharau dalili ambazo unaziona. Yaqub aliona vitu kama hivi, akaona kwamba watakwenda kucheza tu hao, ikawa ni tatizo. Somo la tatu ni kwamba usidhihirishe udhaifu wako mbele ya watu. Kila mtu usimwambie udhaifu wako. Na Yakubu baba yake Nabii Yusufu aliwaambia wale vijana, wa akhafu an yakulahu dhi, mimi na wasiwasi msije mkamchukua huyu alafu akaliwa na mbwa mwitu. Subhanallah. Yusuf na Yakubu alikuwa ana wasiwasi na mbwa mwitu wa kibinadamu, dhiabu albasharia, sio dhiabu albarriya. Dhiabu albarriya ni wale mbwa mwitu wa kweli, wale wanakaa mwituni. Yeye alikuwa na wasiwasi wake wale mbwa mwitu wanadamu ambao ni wanayo wale wanawe ndio wasiwasi wake. Wa akhafu an yakulahu dhibu. Wale vijana wakachukua kauli ile ile ambayo mzee wao ana wasiwasi nayo wakaitumia dhidi yake. Inna dhahabna nastabiqu, tumekwenda tunacheza tunafukuzana. Watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusufu katika analinda nguo zetu. Faakalahu dhibu, akaja mbwa mwitu akamchukua. Subhanallah, lile lile Yakubu alolisema kwa wasiwasi wake ndio lile lilotokea. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mafundisho mengi sana katika sura hii. Tutataja na kudokoa baadhi, kwa sababu sisi ni umma wa Qur'ani. Tuache kuzunguka zunguka katika mambo ya ajabu ajabu, turudi katika kitabu cha Qur'ani. Kina mafundisho mengi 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 sana ambayo hana mfano wake. Tutaangalia katika sura hii baadhi ya mafundisho kama tulivyoanza kuangalia hapa haya matatu tuliotaja katika sura hii Yusufu, ambayo mwisho Mwenyezi Mungu anatueleza lakad qana Fi kasasihim ibratun liulil albabi. Waislamu tambueni kwamba katika kutaja habari za visa vya mitume kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Ukijiona hujapata mazingatio katika sura kama hii, jitilie shaka, mimi nina akili. Sasa Mwenyezi Mungu asema hivi, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahma ila akhir aya. Lazima Muislamu uwe na ghera na wivu ya Qur'ani. Usisukume sukume tu, siku zinakwenda, maisha yanakatika, Qur'ani ipo, thawabu zipo, walimu wapo na ufahamu kitu. Ni mtihani. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa kullan nakussu alayka nabai, tunakueleza habari za mitume wengine makusudi, linuthabbita bihi fuadaka, ili kifua chako ijengeke ile imani iwe thabiti kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaeleza katika hutuba ya pili baadhi ya faida za sura hii za kisa hichi kama ambavyo tumeanza kueleza. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu was salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bihi minal ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyun min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi al-mudhniba bitaqwa Allah fattaqu. Ndugu Waislamu, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Mzee Yaqub babaye Nabii Yusuf alipopewa habari na mwanaye kwamba mimi nimeota ndoto ina kadha kadha kadha, alimwambia la takususu ru'yaka ala ikhwatika, usiwahadithie ndoto yako nduguzo. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, watakuhusudu. Tunajifundisha nini? Ya kwamba mambo yako mazuri, mambo yako ya kheri, mambo yako ya baraka usiwahadithie watu wengine, ndugu zako wa damu ndo watakuhusudu. Naam, nduguzo wa damu, hasidi hana rangi wala hana kabila. Wengine huhusudiwa mpaka na wazee wao, wengine huhusudiwa mpaka na wake zao, wengine huhusudiwa mpaka na waume zao. Angalia, na ala mtu asije akasema fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ndiyo ile imesemwa baada tamamul ni'ma fahadith, neema ikishakamilia ndio usema sasa. Umekwenda pahala, ushaposa, ushatoa pesa, jambo lishakamilia, sasa waambie kila mtu, lakini usiseme mwanzo, usiseme mwanzo. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, watakupindua, watakuharibia. Hili ni katika fundo jingine la nne. Kadhalika katika sura hii tunajifundisha ya kwamba wakati mwingine watu wabaya wanavaa ngozi za kondoo. Anakuja mtu anakuambia inni laka minan nasihina, mimi nakupa nasaha bwana, usisikie hivi bwana, kuna kitu. Kumbe yeye ndo mbaya mwenyewe, yeye ndo mbaya mwenyewe. Kama vile Ibilisi alivyokuja kwa Nabii Adam baba yetu na Bibi Hawa, hal adulluka, nikujulisheni ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, mtakula tunda hili mtapata kitu kadha, mtakuwa kadha, mtakuwa hivi, mtakuwa hivi, mtakuwa hivi. Kumbe ndo anawazamisha katika mabaya. Kwa hiyo katika maisha usiamini kila anayekwambia. Kwa nini? Fayakidu laka kaida.
Watu watakuhusudu. Usiamini kila anayekwambia. Mara nyingi mbwa wa mwitu anakuja katika sura ya kondoo ili apate kukuzamisha. Na wale vijana baada ya kusha kumpoteza ndugu yao wakarudi kwa mzee wao, wakamwambia baba, hakika mtoto ni Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. La ajabu ni kwamba wajau wakando kwa baba yao ishaan, wakati wa usiku, tena wanalia. Kwa nini? Kwa sababu uso una alama. Baba anaweza kusoma alama za nyuso za watoto wake na wanakujua kwamba hawa ni waongo. Na ndio maana watu wengine akitaka kukuambia maneno mabaya anakwenda kukuvutia bangi, mwingine anakwenda kukulewea, mwingine anakupigia simu, mwingine anakutumia message, kwa sababu hawezi kukukabili. Na wale vijana ndio maana wakaenda kwa baba yao saa ngapi? Usiku. Qur'ani ina maneno mazito mengi, mafundisho mengi mno, wakati hautoshi. Mengi mno, mengi mno. Anapokuja mtu katika hali kama hii, kuwa na hadhari, angalia vizuri anakuambia nini, anasema nini. Kadhalika sura inatufundisha kwamba baadhi ya matatizo yanakuwa mepesi na kwamba kila penye wabaya wako hakosi mwema wako. Wale vijana walikusudia wammalize Yusuf, wammalize, wamuue, lakini pale pale akatokea mmoja katika wao, akhafu dhararaini, mwenye kidogo mangalau, jamani, la taktulu Yusufa, bora msimuue, yani ni kumwaga damu. Wa alquhu fi ghabati, labda mkamsokomeza katika kisima, lakini msimuue jamani, kuua kuna matatizo. Angalia wale vijana wote kwa kauli moja, mmoja katika wale akasema jamani, msiwe hivyo. Kwa hiyo tutambue kwamba panapokuwa na wabaya hakosi na mwema wako yuko hapo hapo. Tujifundishe hivi, tulijue katika maisha yetu tunayoishi. Kadhalika tunajifundisha kwamba subhanallah, tusichukie kitu kizima kizima, kwa sababu katika kitu hicho hicho chaweza kuja cha kheri na cha shari ndani yake. Mfano mzuri, Mwenyezi Mungu Jalla waala anatuelezea juu ya kanzu ya Nabii Yusuf, ambayo katika sura hii Mwenyezi Mungu kaitaja katika sura tatu. Sura tatu. Sura ya kwanza, kanzu imeletwa pale kwamba ni ushahidi Yusuf kauawa. Kanzu ile haijachanika wala haina damu, lakini Yusuf katafunwa na wanyama. Kwa hiyo kanzu ilikuwa ni ushahidi kwamba Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. Kanzu ile ile ikaja ikawa ni ushahidi kwamba Yusuf hajambaka yule mwanamke. In kana qamisahu qudda min quburin hakadha ila akhir aya, kwamba ikiwa kanzu imechanika mbele basi ujue, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ikiwa kanzu imechanika mbele basi mwanamke huyo ni muongo, kwa sababu anagombana na mtu kwa mbele hivi, na Yusufu ni mkweli. Ikiwa kanzu imechanika nyuma hakadha, basi hapo itakuwa Yusufu mwanamke ni mkweli, manake Yusuf alikuwa yeye anakimbia hakadha. Kanzu imetaja katika baraa ya Yusuf wakati alipotaka kubakwa. Na mwisho kabisa kanzu ile ile Mwenyezi Mungu aliitaja kwamba ilikuwa ni ponyo la mzee Yakubu alipopewa na wanawe, akawaambia mchukueni kanzu yangu hii mpelekeni mzee wangu. Alipopelekewa mzee, alipopewa tu kanzu ile kaika katika uso wake, tayari kanzu ikawa dalili ya wema. Usichukie kitu kizima kizima, angalia sababu zilizopelekea. Usiwe mtu wa kwamba ukimchukia mtu moja kwa moja, kama Mtume alivyosema. Imekuja hadithi sahihi kwamba usimchukie mtu moja kwa moja, bakisha sehemu, iko siku mnaweza kuwa marafiki. Na usimpende mtu mia juu ya mia mpaka weka mwisho, bakisha sehemu, iko siku atakudhuru. Ihbib habibakan hauna ma asa an yakuna baghidakan yawman ma wabghid habibaka aluwaka hakadha. Hadithi imekuja. Kwa hiyo ndugu zangu, madurus wa ibara ziko nyingi, tumetanguliza baadhi yao. Inshallah Mwenyezi Mungu akikupa uhai, hata baada ya muda tukipata nafasi tutaeleza, kwa sababu hizi ndio khutba za kiwazo za kuingia ndani ya Qur'ani, watu waelewe mafundisho ya dini yao, watu waijue, wakijue kitabu chao, watu wasome Qur'ani kama makasuku, kumbe mna mambo mengi ndani yake lakini hawayajui. Ayuha ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bimalak al-musabbih bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي برحمتك من الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، كفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات، ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا قاضي الحاجات، يا غافر الخطيئات، يا ستار السيئات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.